Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat. Kuna video hapa bwana ambazo akaweza kuziposti huko. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana Together. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanataka kusikia Zuchu kafanya nini, Zuchu yuko wapi na nini na vitu kama hivyo. So hizi ni videos ambazo akaweza kuziposti huko kwenye akaunti yake ya Snapchat. Kuna hii video ambayo mguuni kavaa sijui manini hayo, alafu kuna hii video ambayo Zuchu anaonesha mauno yake na nini katika pale yuko kwenye gari safi. Maisha yanaendelea, yeye maisha yanasonga. Licha ya hiki kitu ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Diamond Platnumz, lakini hakimfanyi yeye maisha yake kutosonga. Maisha yake yanasonga, maisha yake yanaenda. Naona bwana, maisha yake yanasonga, maisha yake yanaenda. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna hizi video ambazo akaweza kuzipost na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kuona hapa mwanadada huyu Zuchu unaweza ukamuona. Kuna video kwenye hiyo video anavyokata mauno yake na nini na anatikisa tikisa kwa mbali na nini. So yeah, watu wanasema kwamba Zuchu ameamua kurudi nyumbani kwenda kupunguza mawazo kwamba kaenda zake home after kuachika. Sasa huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa hivi tutakudai milioni 200. Huyu akaja akasema hiyo ni pesa kidogo sana kwa mashabiki wa Zuchu. Achezea mashabiki hata sasa hivi aseme tumchangie bilioni 500, si tutachanga tu. Kwa maana yake huyu hapa anasema Zuchu kwa mfano ikitokea Diamond Platnumz akasema amdai pesa, huyu hapa anasema mashabiki wa Zuchu watachanga hata bilioni 500 itafika. Kwa sababu kwamba ngoja tuongeze kwanza kuondoka bila idhini ya ofisi. Kuna mtu tulimdai milioni 600, mshaurini arudi mwenyewe. Akaja akasema pia kwamba udai wewe una nafasi gani huko? Anasema na wewe ni shabiki ambaye huna hata mtaji. Yeye akaja akasema oh, kumbe ushabiki unatakiwa uwe na mtaji. Anasema na hamsemi, ngoja nitafute mtaji kwanza. Yakaja akasema jamani, mzuri Zuchu, mimi nampenda kweli. Yakaja akasema kwamba na yeye pia anakupenda kama unavyompenda. Swali ni hapo, je, na yeye anakupenda kama unavyompenda? Yakaja akasema ndio, ananipenda mpaka basi. Yakaja akasema unishinde mimi anasema kwamba ukipasua roho yangu unamkuta Zuchu nimemuweka mara 4. Yakaja akasema move on bwana, demu uko na pesa, gari, yani una kila kitu alafu bado unamlilia mwanaume. Kwa sababu kwamba nani alikwambia kuwa pesa, gari ndio unamaliza, ndio umemaliza maisha? Mapenzi yana umuhimu sana, lakini pia hayanunuriki kwa pesa wala chochote kile. Kwa sababu kwamba mapenzi ndo nini? Mtu mshamba ndio anayeweza lia kisa mapenzi. Anasema kwamba nini hivi nyinyi ni wa wapi nyinyi? Mimi nilie kisa mapenzi sijawahi na sitawahi mpaka kufa kwangu. Na akaja akasema sasa tunataka afanye wakati jamaa akatoa ushauri mzuri tu, sijui maana gani wewe. Akaja akasema mwanamke sahihi wa nasibu ni Sara tu. Mwanamke sahihi wa nasibu ni Sara tu. Akaja akasema kwa kweli aisee. Akaja akasema kwamba wacha pumzike kidogo Bi Zuhura. Akaja akasema pia kwamba nikikumbuka mimi Blandi napita kimya. Akaja akasema kwamba kuacha kwamba kaacha hajaachika. Anasema kwamba tutakeni radhi jamani. Mnaosema Zuchu kaachika tutakeni radhi. Kwa sababu kwamba king'ang'a huyu hawezi kumwacha Diamond, ana visirani na wivu uliopitiliza. Sijui Wazanzibari ndo walivyo ama vipi. Nina mpuuzi ananiganda, nimempiga matukio lakini hachomoki. Anasema mpaka amepiga magoti ila mpaka nimepiga anasema kwamba mpaka nataka nihame mtaa, kodi yangu ikiisha. Akaja akasema kwamba kwa hiyo akiwa nyumbani ndo anavaa kiheshima, ila akiwa kwenye kupuyanga anavaa uchi. Kwamba bwana Zuchu.
Akienda nyumbani kwao ndo anavaa kiheshima, lakini akiwa mtaani mtaani basi anavaa kiuchiuchi. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kaenda kuongeza dawa Zuchu. Huyu akaja akasema acheni jamani, anasema kwamba acheni jamani, binti wa watu apumzike. Kapitia mengi sana huyo binti wa watu. Kwa sababu kwamba mwambie abebe hizo mabegi arudi tu kwa Diamond Platnumz. Kanaonesha kamemisi sana kazi ameacha, kwamba kazi ameacha, yuko busy na penzi shoga yetu kweli. Huyu akaja akasema Zuchu wewe ni mzuri bwana. Anasema kwamba tena na bahati unayo. Kwa sababu kwamba watu wakiachika ndio vijuba wanataradadi. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu ni mzuri jamani, tuacheni utani. Kwa sababu kwamba sasa hivi tutakadai milioni 200. Amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema kwamba move on bwana. Huyu akaja akasema jamani Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kazuri sana, sema watu wana wivu sana jamani. Hawapendi awe na Diamond Platnumz. Few roho mbaya tu. Huyu akaja akasema sio kuachika wewe kuondoka mwenyewe, kwamba sio kaachika wewe, kaondoka mwenyewe huyo, hajafukuzwa. Angefukuzwa ndo angesema ameachika, lakini akabeba mabegi mwenyewe. Huyu akaja akasema huyu mbona na do, kwamba huyu mbona na do anajirudisha mwenyewe, anapigwa matukio mpaka ajute. Anasema kwamba kwa nini aliingia kwenye alichanganya mapenzi na kazi. Akaja akasema dada tulia, unajilazimisha tu aibu. Kwa sababu kwamba huyu bado yupo sana tu. Kwa sababu kwamba da maskini Zuchu. Kwa sababu kwamba kiki ya nyimbo mpya hiyo, mimi niko pale nimetulia.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.